Exactive Coin Market.
This is a platform whereby you buy and sell coins, whereby making profits. There are 5 different types of coins with different profits. You can make a profit with a minimum amount of 1,500 shillings and there is no maximum. It also offers a minimum withdrawal of 300 shillings.
And once you invite a friend,
you get a profit of 5% of his or her first deposit.
The link below and let's make money together. Exactive Coin Market.
Buy and sell coins anytime, anywhere.
any day, Tutengeneze do. Oh, yes. Darda Kitchen wishes you a Merry Christmas
and a Happy New Year this festive season, as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
please contact them with their number indicated on the screen.
Darda Kitchen is there for you this festive season. Yes. Hebu pika ugali bwana. Eh, bwana.
Saa zote.
Ba.
Achilia mkono yangu wewe.
Mtoka hapa.
Achilia mkono yangu.
Wewe hata nyinyi wenyewe achia nyinyi. Mwache apigwe. Mwache apigwe. Mwache apigwe. Mwache apigwe. Mwache apigwe bwana nini? Ni nini bwana? Ni nini bwana? Ni mwanasukuma mnataka kuniua?
Hapana.
Ah, hapana. Mimi hata kulipua family huyu bwana saa zote alikuwa mambo.
Sana juu ya kusema ukweli anauma.
Hapana. Mwanangu.
Ukweli sena wapi?
Ah, tuwezi ishi na huyu bwana. Wewe hebu nitafutie njia huyu.
Tunawavunja.
Sema ukweli kuhusu familia ingine.
Kijana yako akichapa.
Tunawavunja.
Amezidi.
Tunawavunja.
Ukiona bwana.
Je, aseme ukweli kuhusu familia hiyo ingine, aseme ukweli.
Ni nini sasa?
Aseme ukweli kuhusu.
Kwanza ni nini wewe, ni nini ni nini? Ama niwekelee sasa hivi. Mwanangu
Mwekelee teke ya meno. Mwekelee teke ya meno huyu.
Ananiweka hasira. Mimi mwenyewe nimetoka kwa stress kwa mamake huyu, alafu nakuja
Wacha kucheza kimadharau, sawa?
Ah, wewe. Ah ah. Albana.
Ah, hakuna kitu nazuia.
Albana, vita Wewe wasimama na upige.
Wacha kuniambia. Nini unaniambia wewe? Unaniambia wewe.
Kama mimi.
Kuna kitu unaniambia wewe.
Nakwambia wanafanana wote na kijana yake. Kwa hivyo asema ati kijana yako na boma ingine na semi yake.
Unasikia? Unasikia? Mimi ningekuwa nimemuoa huyu, ningekuwa nimemfanya lori ya kubeba mchanga, wallahi.
Bora kufanyie kazi pesa.
Yeah. Kwa sababu hapa hakuna kuna mwanamke hapa.
Pesa mnalipa.
Mwanamke ni vilipuzi huyu.
Pesa mnalipa ama mlipi?
Ai,
Ni wakati wa kujua venye pesa italipwa.
pesa yangu inakuhusu nini? Pesa yetu tulitumia. Mwanangu, si ulikula pesa ukatumia?
Eh,
Niko nayo.
Pesa ya babako kweli?
Niko na ile kidogo tu ya matumizi.
Ile hata kama unabaki na nini mimi sitaki kujua. Ile iko ni kwamba mnaniweka gharama. Mnaniweka gharama. Mimi mambo ya benki na mamako ananiweka stress. Mpaka nafikiri ni ulcer ama ni vidonda vya kichwa ama vya tumbo sijui. Sasa ananipa vidonda yule mamako. Na mimi sitaki kuja hapa mwanze kuniongeza pressure zingine, pressure, pressure. Kwanza huyu ana Ulize, ana guts gani za kutoka nje na kurudi mahali niko huyu?
Mimi naelewa ile mapresha iko pale.
Eh? Anaweza toka nje alafu arudi kama anataka kuleta nini?
Ya nini? Wanitesa pesa kwa nini?
Mwanangu, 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 wewe hebu rekebisha hii.
Pressure ni ya deni.
Nasema urekebishe hii.
Pressure ni ya deni.
Wasikia?
Dawa ya deni ni kulipa.
Ah, sasa kumbe kanaona raha ka. Kwani kanaona raha na kalikula? Hmm? Mtoto namwona anatembea na ice cream huku kote, bibi yangu, bibi yako na wewe. Yaani hujaona mwanamke mwingine ni huyu tu. Wajua mara mingi unafanya nijirudie.
Mimi nilikuwa natembea na huyu tukubeba ice cream. Na wewe ulikuwa unatembea na nani?
Ningekuwa na mtoto mwenye akili angekuwa na bibi kama huyu.
Eh, dadi, dadi, mimi unajua ni ile tu heshima tu nimeshikilia tu yenyewe.
Kama Yesu tuambie tu mara moja kama mzee ako na mke mwingine atuambie.
Hapana, wewe, hapana, hapana. Hapana we.
Mzee,
Mzee afadhali
Hapana.
Nini?
Nini?
Unauliza swali gani wewe?
Nimeuliza tu.
Sasa watu kama hawa watakupeleka mambo ya magazeti ama tupige huu pia, sababu mambo ya magazeti, mambo ya kuchunguza kama kuna hapa, kama itakuwa ni vita tutapiga tu, sisi tutakuwa tutapiga.
Swali gani unauliza? Uende kabisa, usikuje hapa tena hata kama unatetea. Stupid.
Funga geti bwana.
Unauliza swali gani?
Iko na nini?
Ni swali gani unauliza mama?
Unamwandikia askari.
Nimeuliza kama ako na mke mwingine.
Ni swali gani?
Kwani kuna shida?
Ah, huyo usipige.
Jibu.
Huyo usipige. Njoo hapa tumsikize huyo mtu peleka polisi huyo kwa maneno mengi.
Mjibu.
Yaani anataka kujua kama na bibi mwingine.
Eh,
Anataka kunipeleka kwa gazeti niwe na bibi mwingine.
Kuna ubaya.
Na nasikia sasa nalipuliwa, pesa nitumia, nalipuliwa, nilienda kwa bibi Uganda, nalipuliwa sasa na mambo ya bibi mwingine na natoka wapi? Mambo ya magazeti gazeti. Na wewe, huyu rafiki yako huyu. Angalia, nilikuwa na mwana kijana mzuri. Albana sinaongea na wewe. Na nikiongea nawe simamisha kichwa. Hebu fanya hivi.
Wakati wote unapoongea na huyu mwanamke, wakati wote unapotamka statement yako, make sure kwamba umeongea kama mwanaume, wanaume 10. Kwa sababu huyu mwanamke si mwanamke wa kuongea kisoft soft hivi. Huyu ni mwanamke wa kubeba juu juu.
Na leo nimeona umemchangamkia.
Yeah, kwa sababu na mimi nao wakati wote wewe waumizwa wewe. Yaani kule nyumbani ushashoka na mama.
Si hata wewe umewahi teke.
Mimi mwenyewe nilikuwa nataka kupiga karate mimi.
Eh?
Wewe mwanangu, huyu mwanangu hawezi kitu, huyu amekuja familia mbaya.
Kama mbani kidogo.
Na ni vile tumeenda soft, tumeenda Kikristo Kristo, kikanisa kanisa. Kama ni mambo ya vita, twampiga vita mpaka Uganda huyo. Muulize Museveni anajua kule kwao. Wasikia? Wewe kwa hivyo si wacha kuwa ati hoi hoi hivi. Jikaze mwanangu, kama ni mshipi kaza. Lakini wache hii maneno ati mwa bibi yako hapa bibi yako. Kwani yeye kama mwanamke kalimeza nini? Si ufa. Sasa hii sijui kama pesa amplifier.
Memory card.
Sasa hii ni amplifier. Yaani yeye yu alipua alipua. Ama alikuwa anakaa Al-Qaeda huyu.
Ah, sasa nafikiri
Saa zote alipua.
Baba, hii kitu nimechapa, nimechapa, nimechoka.
meeting imeisha, mnaweza enda mkiongea kama familia.
Umechapa umechoka. Umechapa umechoka. Kwa hivyo niachia mimi niendelee kupiga.
Sasa ukatishe meeting yetu na hata kama tuko kwako.
Huyu tutamfunga tutamfungia kwenye ng'ombe avutwe mpaka Uganda.
Uko na rights. Naweza kaa mpaka jioni.
Kufunga kwenye ng'ombe.
Na si ati tunatoka, tunaongea vile tunataka mpaka jioni.
Karibu anivunjie simu bana, anataka kunivunjia gadget huyu.
Wewe unaweza enda ukalale ama uende ukatembee.
Haya.
Sasa
Ongeeni basi mkichoka.
Bora ujue mwenye utaachia boma.
hebu ngoja, una maswali, kuna maswali ulikuwa unauliza.
Enda.
Kwanza kuna swali ulikuwa unauliza.
Eh.
Mambo ya bibi wa pili yametoka wapi?
Ako na njaa, acha aende akakule.
Hebu niambie mambo ya bibi ya pili, niambie.
Sasa nyinyi si hamtaki kunini, mnaongea vitu zenu.
Haya, tuambie. Wasemaji wa mambo ya bibi ya pili amekwambia yule Kamacha.
Eh.
Baba?
Amekwambia Kamacha. Na mbona mwamsikiza Kamacha?
Sasa nataka useme kama wewe, you confess with your mouth, eh?
Yes.
You see the truth. Do you have a second wife?
My son, have you ever heard of that?
No. I have never heard.
Ushaisikia mimi? You have never heard.
Wakati ukienda Uganda, ulienda na mke mgani?
Rumors, rumors. Mushene, mushene. Unajua mimi nimekuwa ni kama mbona nashughulikia mishene tu. Kwa sababu nikisema no, who can give any evidence?
Nenda muulize hivyo.
Sababu there was nothing.
Umetuma na nani umuulize hiyo maswali?
Mnataka kunifanya mimi sio straightforward man, like you want to create a picture of me.
Namuuliza swali, kwani sio ni kazi yangu ya kuuliza maswali?
Kwa nini hao watoto mwanipeleka huko?
I have never heard of that.
Yaani mnataka kuniharibia CV yangu iharibike yani.
Sijawahi.
Mara naenda Uganda nina demu. Mara wewe Makamacha alikuwa nataka kuwa demu. Yaani you guys want to destroy my character. You are actually making a destruction of my name.
She knows more about you.
She knows.
That's why she's attacking you.
What does Kamacha know? Kwa sababu how much has she destroyed my son?
Acha nikuulize mzee.
Because she's
Ingekuwa wewe ni mzee kabisa wa kuaminika.
And then you are tarnishing my father's name. How?
Yeah, of course, yeah. It is
Sasa unamuuliza maswali gani?
Unasikia mzee?
destruction of character.
Unasikia mzee?
Unamuuliza swali gani?
Wakati mimi nimekupea respect hata sasa nakupea respect.
Yeye ni okay, ni mzee.
Nyamaza tulia.
Tuendelee.
Ushasikia kuna bibi mwingine?
Tulia kidogo tumsikize.
Tulia tu.
Nini wewe?
Usiogope maneno, ache maneno yaje.
Usimuulize maswali mengine ya madharau, sawa?
Sawa pole. Sawa pole. Hivi mzee nikuulize.
Usimuulize maswali mengine ya madharau. Hata kama ako na yeye. Nini nakuuma?
Tangia mimi mwenyewe nikujue. Uliishi kusema haukujua kana kwamba Albanus alikuwa na mke wa pili.
Unaona vile magazeti ugeuza maneno?
Then all of a sudden, pap, ikasemekana wewe Albanus mwenyewe na kinywa chake
Unajuaje kama hakuwa anajua? Kwa roho yake unajuaje kama hakuwa anajua?
Ngoja, ngoja upate statement. Hebu ongea ongea.
akasema kwamba muliandamana mpaka Uganda.
Naona hapa napiga mtu hapa.
Sawa. Wewe mwenyewe ukasema kwamba you knew Kamacha alikuwa mpaka akashika files zako kwa ofisi yako. Mzee, wewe ni mzee wa busara.
I want to be quoted.
Lakini mbona hutaki
Nataka kuwa quoted hivi. Gazeti nataka uone.
You are contradicting yourself.
I want you to quote me this way.
Okay.
To my last word. Niliposema kwamba Kamacha walikuwa wanakuja Mombasa na Albanus kabla hawajaoana, na mimi nikafikiria wanafanya kazi pamoja.
Na yeye alikuwa anaenda hapo na yeye kama girlfriend.
Hilo ndilo langu. Lakini ati sasa mambo ya Uganda yametoka wapi?
My father knew nothing about it.
Inamaanisha mshenee wa Kamacha umetamba tamba tamba sana.
Na wewe uliamini? Na hii simu unaiangusha.
Na huo ni mshenee tu.
Sawa.
Hii mkebe unaangusha hii.
Yako ni kali.
Kwa ufupi, nakataa kwamba nilienda Uganda. Na kama kijana wangu naona bana kichwa chako anakitia maji yule. Unajua tembo ukilitia maji si tembo tena, ni tembo maji. Unajua naona huyu anakutia maji kidogo. Inakuwaje yeye anachosema wewe unajikuta unakisema kile anachosema. Na wakati mwingine asemi kwa makusudi mazuri. Yeye ni mshenee, amekuambukiza. Kitu moja najua, ukikaa na mwenye kulala na wewe utalala. Kwa hivyo umekaa na huyu mwanamke huyu mpaka akakuambukiza kwamba anachosema kinaonekana right. Mimi Niko tayari kwenda Uganda kama utasema. Kwa sababu nini? Wewe ukisema utaoa na uniambie baba huyu ndiye, lakini vita zake wakati wengine usiniletee.
Najua uko tayari. Uko tayari tumrudishe, si ndio? Ni kama uko tayari tumrudishe.
Mimi nataka hii family itulie bwana. Kama kuna kitu imebaki, ninachotaka ni mwanangu atulie, aje haoe kama cha, hata aoe kama cha 10, lakini wacheni kunizungusha zungusha huku saa zote vita vita za nini kwangu mimi?
Hata mimi sina amani.
Mimi mwenyewe napigwa vita na bibi, alafu nije kwenu na vita, alafu kule benki anipiga vita.
I second you for that.
You guys want to kill me? No, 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 no.
Hatukuui baba.
No, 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 no. Listen, listen, listen and listen up. Sikiza. Familia yako, simamia familia yako kama mwanaume. Mambo za vitu usinipigie simu ukaniambia wo dadi kimbia na uawa. Ukipanda mchongoma na kwamba nijishukishe mwenyewe. Sababu wewe umemwacha bibi wa kwanza, ukakuja ukaoa mwingine.
Sijamwacha. Sijamwacha. Mbona? Mbona wasema nimemwacha?
Haya, una wawili.
Sijamwacha.
Una wawili kweli? Una wawili. Na kama una wawili nataka tufanye hivi.
Mbona amerudi tena?
Na nataka tufanye hivi.
Hapana.
Hivi ndugu yangu. Sikiza kijana, mimi nakupa mawaidha. Wewe
Simfuate.
Nilikuwa nafunga mlango nini nilikuwa nikuonyesha?
unafikiri nitakaa
Unaweza mfuata?
Kwani kuna siwezi funga mlango wangu? Unajua uko kwangu. Sasa hiyo zile wakati tulikuwa kwetu.
Najua
Sawa.
sasa hii unaona mimi naingilia mpaka vita zako, karibu nivunjiwe mkono hapa.
mimi najua niko kwa kiota yako, lakini unataka kumfuata ama?
Lakini Albanus, babako anaongea.
Nani ulikuwa unaongea naye hapo ama ni yeye tu? Unamwambia kungoje nje ama?
Unajua mimi nilizaa kijana, kijana ninayempenda atakayerithi.
Siku hizi baba, acha nikueleze.
Lakini ndugu yangu mimi naona zile siku nitaingia kaburini nitaamka tena nimwangalie kama anaendelea vizuri. Sababu nimemwona akipelekwa hivi na maji, akipelekwa hivi na maji. Kijana kuwa. Kuwa. Kwa sababu unaona hizi nywele nyeupe umeziweka hapa wewe. You make me think and think double, think too much. Kwa sababu vitu ambazo ninazisikia hapa ni vitu ambazo they are a destruction of my character. And then hizi vitu za Uganda, Uganda kwanza zimetoka wapi? Nilienda Uganda. Mimi ninaposema niliwajua mkija Mombasa kwa
Alisema, ni yeye alisema, ni yeye, si mimi nimesema. Mimi nimethibitisha.
Alex, nani amesema?
Wewe umesema hapa.
Nani amesema?
Nimethibitisha, si mimi nilisema.
Bro, huyu jamaa amesema hapa wakati nini yako hapa?
Nakwambia nimethibitisha.
Eh?
Unajua
Ilikuwa ishasemwa.
Ama tupigie kamacha arudi hapa.
Ishasemwa.
hivi huyu akipakuliwa anakula tu.
Si alisema jana na Bella?
Amepakuliwa na kamacha amekula hiyo, ndiye anakwambia. Kwani kila chakula ndio atakachotapika.
Si hata alikuwa ashakuelezea. Nilichukua pesa nikaenda kujenga kwao.
Akishajazwa tu ashakwambia.
Lakini mzee, mimi nauliza swali.
Uliza, uliza kijana mdogo. Na ukiuliza ukikosea kidogo na nimekusha kunja nguo.
Kwa hivyo
Tutakuwekelea mbaya sana. Haya, endelea.
mzee, unaweza niekelea?
Ah, kwani tuogopa magazeti sisi?
Nakukanyaga hata sio kukuwekelea.
Tuna mwanangu wewe, kaa vizuri. Haya, uliza swali na uliza ukiwa careful.
Nauliza mzee, ulienda Uganda
Ukiwa careful sana. Uganda sikuenda.
au kwenda? Maneno yako au kwenda? Kwa hivyo uko sure?
Na kama una ushahidi toa ushahidi.
Ah, mimi nauliza tu. Mimi sina ushahidi wowote, sihitaji ushahidi. Unaona?
Imebidi nikubali maneno iishe. Sawa? Si kama alisema, amekuelezea wewe, ashakuelezea.
Kwa hivyo ni ukweli. Sawa, ndio mimi nauliza.
Hakuenda. Nimekubali iishe, hakuenda.
Mwanangu, tia uzito, tia uzito.
Unakuwa na hasira.
Wacha nikwambie kwa nini nakupa uzito.
Hakuenda.
Sijai kupa uzito, lakini sikiza nikwambie kwa nini. Unaona yale maneno ya pesa? Nilipoulizwa mimi niliyakanyagia kanyagia nikiyapeleka hivi kwa sababu maneno yaliyo kotini sitaki kutoa wazi mbele za watu. Anything in court haufai kuongea waziwazi. Na nikaficha nikaficha. Kamacha akalipua mambo. Alipua nikaona yamechukua another dimension. Dimension ya kwamba hizi pesa sikutaka zimweke pressure mamako. Nilikuwa nakupa ujisaidie wewe na mabibi zako wawili uwape raha duniani.
Kwa hivyo ulijua kuna mabibi wawili.
Kwa hivyo kwani huyu mmoja walienda kuoa anamhitaji sana, namuita bibi.
Mmoja ndiye amesaidika vizuri.
Ana alipomleta kwa nyumba alipomuita bibi, mimi namuita bibi yake.
Si ndio mimi nakuuliza wakati huu ukimpea pesa, kwa hivyo ulijua anaenda kujisaidia na mabibi wake wawili?
Sasa kijana sasa kama ana mabibi wawili.
Mzee. Ah, mzee swali, haina shida.
Nikiwa na baba tunakuanga hivi.
Mko wawili, haya ni kweli.
Wajua?
Hadi anafunga, anatengeneza mikono in case anything akusaidie kwa vita
Wajua kuna mambo mengi hatusemi.
Mimi
kupiga mke wako.
Mambo mengi huwa hatusemi.
yangu nimefunga juu ya joto.
Mambo mengi mimi na mwanangu hatusemi.
Mimi nimefunga juu ya joto.
Hata mamake mambo mengine hajui.
Na wacha kuongea vitu zingine haziingiani hapa, sawa?
Kwa sababu gani?
Wacha kuongea vitu zingine haziingiani.
Angalia, angalia, angalia nikwambie kwa nini kijana. Mrithi wangu wa mali na ile damu yangu iko hapa. Damu yangu haiko kwa bibi. Yule ameolewa akakuja kwa family, amejoin the family. Lakini yeye ndiye amezaa huyu. Namheshimu mamake sana. Lakini nataka uelewe hivi. Mambo ya kindani ndani, kuna kasiri mimi naweza weka na mwanangu ama kasiri kingine nikiweka na mama yake huyu. Nani yeye ana siri? Hata Mungu ni siri.
Na hata nikifinywa wapi siwezi sema.
Na yeye hata afinye wapi hawezi sema.
Ushapata hiyo? Nimekupa jambo kubwa sana, nimekwambia Mungu ni siri. Kwa nini? Nikwambie kwa nini? Au quote. Hapo mwanzo kulikuwako na siri. Naye siri alikuwa na Mungu. Siri alikuwa Mungu. Yule siri akafanyika mwili. Siri ni nini? Nani ana siri? Nani ana siri? Kwa hivyo mimi na mwanangu tukikaa kasiri kadogo imekuwa ni vibaya. Mwanangu amekuja kuona kwamba kuna mambo
Unaona ulitoboa.
anampaka bibi yake mafuta na nikija hatukwenda Uganda.
Baba.
Na ni lazima tuweke mambo siri.
Unakumbuka ile siku, hebu nikurudishe nyuma. Huyu ndio mlipuzi. Unakumbuka ile siku tulikuwa kwangu, ile siku kwa Kamacha?
Ili mambo ya kulipua ilianza na Kamacha na kama
Nyumba ya pili. Unaona alienda kuficha kamera na huko.
wameanza kuwa marafiki kumbe, eh?
Wameanza kuwa marafiki. Na nilikuwa nafukuza huyu alikuwa nini? Alikuwa anakatalia kwa nyumba. Uliona? Alikuwa anakatalia kwa nyumba. Kisha baadaye zile kamera kaenda akaficha mahali.
Mbona kila kitu Kamacha anacholipua huwa kinaniharibu character?
Hiyo ni kitu alikuwa amepanga.
Anacholipua kinaniharibu. What's up man? Wewe utafanya nini wewe mwanangu wewe?
Na kitambo akuje hapa, acha nikuelezee vitu zingine.
Eh?
Kitambo akuje alikuwa amepigia huyu.
Eh?
Alikuwa amepigia nje.
Saa zote Kamacha akilipua analipua babake na mwana, na mtoto wake. Yaani alipua Abanas na babake. Albas sasa hii imekuwa mara ngapi nakuja kulipuliwa mimi?
Ametuzoea. Ametuzoea.
Sasa niulize mzee.
Lakini leo nimefurahia.
Una grenade wewe?
Lakini mzee, kitu inanifurahisha.
Analipua lipua mtoto yule.
Okay, sawa. So far so good. Mtu mwenye anahangaika hapa ni watu wawili.
Nani anahangaika?
Mama yako na mke wako. Ama mke wako na mke wako. Sasa watasaidika aje?
Nikwambie kitu kidogo kabla sijajibu hiyo swali yako. Na Albana sikiza. Wakati sikiza wewe, wasema nini?
Mama Giti hahangaiki. Anakusikiza.
Na wakati wote unaposimama na babako kuongea siri, mnapotoka kwenye sitting room na bibi yako mkiingia bedroom, usianze kupayuka kule kwa bedroom. Baba aliniambia hiyo ndio shida ya wanaume, kwamba mkiingia kwa bedroom na bibi unamwambia kila kitu, unamwambia mpaka maneno ya siri.
Tunayaacha kwa city.
Na hii maneno yote unasikia twalipuliwa, twalipuliwa, wewe unapeana leakage wewe.
Lakini mzee kweli kuna wewe unaweza weka siri. Kama ulikaa hizo miaka zote uko
Na
Mama Zawadi anaongea.
umesiri.
sijasema kitu, sasa hii ndio ameanza kulipua.
Mama Zawadi anaongea chenye aliona.
Amekuja na Kamacha ameanza kulipua. Kamacha ni jina gani hili kwanza?
Sinakwambia, sikujua kama analeta msaliti kwa nyumba.
Ai, huyu ndiye ameharibu, ndiye ameharibu. Utatoaje mtu Uganda wa Kenya wamekushinda? Huyu hata Kenya kukiharibika kuna mahali anaweza kimbia huyu.
Laiti ningejua.
Sasa kwanza analipua nini? Anataka kulipua ati alipua nini? Anataka kulipua wewe na babako. Ati hii story ya kwenda Uganda naisikia leo. Alafu nasikia nini?
Hakuna Uganda baba alienda.
Haya, pesa, mambo ya pesa, mambo ya pesa, mambo ya pesa alilipua.
Nimekubali tu iishe. Juu ashasema. Unafikiria we kitu yote ni yenye Kamacha anaongea, hakuna kitu ya ukweli.
Lakini alipolipua akaangusha maua. Kwa sababu mimi nilionaje?
Hakuna kitu ya ukweli.
Pesa nimetumia na mwanangu, amelipua. Kwa hivyo wacha.
Hadi anasema ni loan yote nilienda kujenga kwao. Nikamnunulia viti.
Ndio. Najua umefanya mambo mengi. Mimi hata usiniambie vile umemfanyia.
Unajua okay, venye anaelezea ni kama pesa imetumika, lakini naweza chukua loan.
Nguo zozote ulizomnunulia hizo zenu.
Niende nikajenga kwa watu. Hii hata ilikuwa pesa kidogo.
Albanus Kamacha kuna kitu amesema. Naweza sema hapa mbele ya babako.
Na uangalie ukiulizwa na magazeti usitoboke mambo ambayo
Kwamba
Nakusikia.
yataleta madhara. Haya, muulize maswali mwanangu.
Nikumbushe. Amesema nini? Labda nilikuwa na hasira mimi.
acha nikuulize mzee.
Muulize mwanangu maswali.
Acha nikuulize.
Labda nilikuwa na hasira sijasikia.
Sawa, ameuliza eti wewe, hata hajauliza, amesema eti wewe kuna hata pesa pia za Mama Gift ambazo umechukua na ukaweka kwa secret account yenye unashindanga ukisema kila wakati ndio unatumia kwa saa hii.
Muulize. Sasa wataka kujibu hilo swali ndio upate nini hapo?
Haya.
Hilo swali wataka ujibiwe upate nini kama si mshenee unaendelea tu?
Mzee si wewe umeuliza.
Nimekwambia na okay, ameniuliza acha nimjibu.
Mzee.
Kuuliza maswali ya bibi. Kama hata mpeleka kama chana kesho tutalipuliwa tena.
Acha nimjibu kijinga venye ameniuliza.
Vilipuzi. Haya, endelea. Haya.
We.
Endelea.
Vitu mingi zenye naongeanga Kamacha akiwa unaona ukirushia ule mshale
Maneno fiche. Mwanangu fiche maneno.
ile ingine inarudianga hapo ndio ikatafute ile ingine, sawa.
Haya.
Kwa hivyo chenye anaongea inafaa nimrudishe. Kama ni uongo nampatie uongo ingine. Hakuna pesa niko nayo mimi.
Sawa, unajua sasa sasa tuko wanaume.
For now.
Wacheni sasa tuongee.
Tuongeeni kiume. Kama hapo kwa kiume nipo.
Kawa wanaume. Albanus, kaa upright nikwambie hii. Hii niko sure hujui. Kaa upright. Kaa upright. Asante. Upright. Sawa. Sawa.
Hilo ni official.
Haya, Albanus.
Yes, Jerry.
Unajua jamaa anaitwa John?
Anaitwa?
John.
Yohana. Unamjua?
Mzee. Unajua kijana anaitwa John?
Ai. Kijana anaitwa John, kijana gani? Mimi ukiniuliza mambo ya kijana ungeniuliza kama ni mzee, mzee ningejua, lakini kijana nitajuaje?
John ni nani?
Sichezi mpira na wao. John ni kijana gani?
Ni cousin yako John.
Unajua John?
No.
Sasa hii tunaongea kiwanaume. Hii ni siri mimi nilijua hata kabla hii maneno yote ikue.
John, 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 John.
Eh? Na nilikuwa nataka kuwapata mkoa wawili hivi.
John ana nini?
Is it an example ama ni kitu real?
Au huyo kijana anaitwa Yohana, John ana nini? Alifanya nini John?
Wewe mjui mzee?
Mimi najua mwenye yako kwa Biblia.
Sidhani, labda unionyeshe picha yake.
The Baptist ama mgani?
Ah, eh. Ni Yohana Mbatizaji ama ni John rafiki yake huyu?
Labda ni huyu anataka kutuelezea.
Ni hebu niambie huyu anaitwa John.
Unajua Biblia si alisema nini?
Ni John ni kijana gani ama ana nini?
Haya.
Haina muhimu hata kumjua jina, lakini ana nini John?
Mimi nilikuwa nataka kujua tu kama umjui ni sawa.
Sasa siku hizi umekuwa mchambuzi kama unaongea bila Biblia.
Haya.
Joanna?
Ah, sikia, sikia, sikia Albana. Sina shida na hiyo.
Sasa hivi tupigania family ujue.
Mambo ya John malizia.
Tutakataa kila kitu unachosema leo.
Kuna mahali unajaribu kukwama.
Utakuja kukipata. Sawa? Kitu ambacho naongelelea. Lakini kuanzia leo hii enda ulize babako vizuri. Maana si anakuweka mnaweka siri nyi wawili. Ndio muulize John ni nani. Sawa?
Ai,
Kama sawa.
Niulize baba.
Waambie uniulize
Ni signatory ama ni bank manager ama ni
Kwa saa hizi
Anataka kutupatia kasi.
mimi kwa saa hizi sina kitu kingine cha kuongea.
We, niachie haya maneno, wacha nijichunguze hii siri. Hebu nikuulize, huyu John
Oh.
umekumbuka nini?
Uliza babako kama uko na ndugu yako anaitwa John.
Kuna kitu nimekumbuka. Mbona unakanyagia hiyo maneno baba?
Sikanyagii, nataka kuyachimba.
One Kenya, one love.
Sababu naona ametumwa, naona ametumwa. Huyu ametumwa aanze vipi kuweka vilipuzi.
Mimi sina kitu kingine ya kusema. Wewe ndio uchunguze.
Mtego mwingine wa John.
Ona, enda uchunguze John.
Wana nani huyu?
Yohana. Yohana.
Sina kitu.
Hebu tuchunguze mimi na wewe.
Baba unamjua. Wamjua wewe.
Sina kitu kingine tafadhali. Unaweza enda kwako.
Zishaisha hiyo wakati kitambo.
Unataka kuonyesha mimi siwezi aminika?
Wa? Yohana. Yohana ni nani?
Mimi ndio nashangaa.
Baba.
Uniamini usiamini.
Uko na story mingi ya kunielezea.
Mambo mengi bwana yale najua bana.
Ni bank manager ama ni story? Ni nani huyo?
Kata, kata, kata.
Sawa. Sawa.